Unaona kumpeleka tu kanisani, kwani mimi naabudu? Unaendesha gari mpaka mlango wa kanisa, haya shukeni, uje utufuate na watoto. Baadaye unatii, unaenda unawafuata. Baadaye anakwambia, lakini jamani, yani ibada ya leo ni fupi sana. Unajua leo tuna ibada ya masaa mawili tu. Sasa kulikoni uende upoteze mafuta? Kaa huko nyuma ili mimi nikimaliza tu tunaenda. Unasema mimi nina Mungu wangu, mimi Sabato. Kwa hiyo unakaa kule nyuma. Sawa eh? Hivi si tayari bado nini? Unatia mguu, unatia mguu, hatimaye umeingia wote wote. Hatukuitwa hivyo. Simama, Mungu anakusaidia. Binti yangu ni bora uzeeke. Mimi wakati nakuwa nikiwa msichana kama ninyi, sisi tuliambiwa hao wanaitwa mataifa. Baadaye miaka ya karibuni hapo wakasema msiwaite hivyo, wao sio mataifa, hey, ni wenzetu. Kumbe ni wenzetu. Sawa, kama ni wenzenu oaneni nao basi, si wenzenu. Ila sisi tulifundishwa hivyo. Enzi zetu ilikuwa mtu haendi, ilikuwa akienda ni kituko, atasimuliwa kila mahali, eti ameolewa, hey, ameolewa na hivi. Tunashauri Wakatoliki waoane na Wakatoliki, sawa eh? Warutherani waoane na Warutherani, kila mtu aoane na mwenzake mkitaka kwenda mbinguni, kwa sababu kazi ya ndoa sio kuzaa watoto, ni zaidi ya kuishi na kuzaa watoto. Sawa sawa, ni kusaidiana ninyi katika ulimwengu wenu kama familia, na hiki kizazi chenu. Mkimaliza kizazi chenu mnatoka nje kwa wengine. Sawa sawa. Kwa hiyo Lawi walioana na Lawi. Tunazungumza habari za Yokebedi mama yake Musa. Tunazungumza habari za Mrs. Yokebed Amram. Ukisoma Kutoka 6 fungu la 20 anaeleza hivyo hivyo kwamba huyo Amramu akamuoa huyo. Utasoma Hesabu 26 na fungu la 59. Tunajifunza nini? Nimempenda kujifunza huyu binti, huyu mwanamke mwenye akili zenye akili. Yokebedi alithubutu kwenda kinyume na dunia ya wakati ule ilivyokuwa inataka. Tunafahamu ya kwamba baada ya kuona kwamba Waisraeli wanazaana sana, akawapa kazi nyingi, wakawapa kazi nyingi ili wasizaane, wanazaana tu. Walikuwa wao wanawasaidia wa Misri kuwaletea majani. Baada ya amri ikatolewa wasiletewe tena nini? Majani. Majani watafute na matofali wafyatue. Sawa eh? Wakaona bado wanazalia. Sasa afanyeje? Amri. Kila mtoto wa kiume akizaliwa afe. Wamama wengine kama vile nawaona walikubali, waliogopa. Lakini Yokebedi akasema kama Bwana aishivyo, mtoto wangu siwezi kumuua. Akamficha. Sasa si unajua mtoto mwisho miezi mitatu huwezi kumficha, atalia tu kwa sauti. Na ndio kisa Musa anamwambia Mungu, mimi unajua siwezi kusema. Kwa sababu ina maana alipokuwa analia alikuwa anafanywaje? Kwa hiyo mtoto akawa kusema kwake ni kwa shida, kwa sababu vile alivyokuwa anafanya nini? Wanashika mdomo mtoto asilie. Yokebedi akaenda kinyume. Ni wamama wangapi wanaweza kwenda kinyume leo? Yokebedi aliweza. Sikiliza mafundisho tunayopata kwa Yokebedi. Mazuri sana, mimi nimejifunza, yamenisaidia. Aliamini kuwa mtoto wake hatauawa, lakini asingeweza kushinda peke yake. Alishirikiana na binti yake Miriam. Pastor, sikusoma mahali Amram anapohusika na huu mpango wa huyu mama. Hivi mnaelewa? Mumewe si alikuwepo Amram? Sijasoma mahali, labda huko wanakochimba au labda kwamba Amram alikuwepo akafanya kitu. Alishirikiana na binti yake Miriam, mama mwenye binti. Angalia wenzako. Ameshirikiana na binti yake. Alitengeneza kisanduku cha lami, aliweka ulinzi wa mtoto wake. Alimwambia dada yake Miriam, jifiche pale uone. Sawa eh? Akitokea mtu, wewe jifiche, umesikia? Wakapanga dili na binti yake. Dili jema walilipanga. Wewe una ubunifu gani juu ya uzao wako? Una ubunifu gani juu ya uhai wa watoto wako? Huyu mama ubunifu wake alitengeneza kisanduku.
Akakipaka lami ili maji yasiingie. Wewe na uzao wako mama, una ubunifu gani kwa ajili ya watoto wako? Wengine wananiambia hapa wakwao wao wamekuwa. Kwa hiyo wakikuwa, mzazi hakuna siku utaacha kuwa mzazi. Pastor Ndekeja hapa mmesikia na mama yake bado. Ina maana huyu ni mtoto. Mimi nina baba na mama bado. Kwa hiyo mimi ni mtoto wao. Fanya mpango kwa ajili ya uhai wa watoto wako kiroho. Tengeneza mpango. Wamama wangapi hapa wana grupu la WhatsApp la familia? Wanaye mumewe na wajukuu kama wamo. Sio lile la kule kwenu, la kwako. Nikisema la kule kwenu si unajua dada zako wamo, kaka zako, sio hilo. Nataka lako tu na wanao uliowazaa. Haya, muwe mnafanya nini kwenye lile grupu? Ndiko mama utafute vyakula vya maana uwalishe wanao asubuhi na jioni. Unatafuta vyakula unawalisha watoto wako. Unatafuta, umepata kaklipu kasomo kazuri unawawekea huko. Sawa eh? Wanangu, angalieni watu wa Mungu, mnasemaje kama hiki? Kuna kidude changu kimoja kinazunguka sana juu ya denge. Nani kakiona? Na leo si hata wasichana wananyoa denge. Lakini Biblia imeandikaje? Denge Biblia imekataa denge. Kunyoa denge ni kunyoa huku kote, kunyoa huku kote, na maana yake ni mbaya. Hiyo ni ibada ya uzinifu. Ndio maana pastor, kanisa, uzinifu hauishi, kwa sababu watu wana ibada hiyo ya denge. Unakuta na wanakwaya wengi ndio wanapenda hayo mambo. Vizinzi, vizinzi, vizinzi kweli. Unakuta wananyoa madenge na visuruali vyao vidogodogo kama vya wadogo zao. Yaani mtu anavaa kasuruali kama mdogo wake, msichana na yeye anavaa kigauni au sketi ya mdogo wake. Unaona kabisa vipepo vya uzinzi. Wasichana wangu, acheni kunyoa denge, kanyoe kama mwanamke. Denge Biblia imekataa. Kama Biblia imekataa, wewe ukifanya sina maana unaenda kinyume na Mungu. Kwako kuna asubuhi. Utasoma mwenyewe Mambo ya Walawi 19 fungu la 27. Biblia imekataa. Hiyo ilikuwa ibada, Mungu aliwakataza kwa sababu hiyo ilikuwa ibada ya waabudu miungu iliyokuwa inahusisha ngono. Kwa hiyo wewe ukinyoa denge, yani una hiyo ibada unatembea nayo kwa raha zako. Kwa hiyo kipepo cha uzinzi kinakuvaa. Hata ninyi wenyewe mashahidi, fuatilieni wanaonyoa denge. Vizinzi. Unanyoa denge ili iwe nini sasa? Na wazazi wengine watoto wao wadogo wanamwambia kinyozi, mwenyewe huku mtoto toa, mbakise hapa. Unakikuza kitoto kuwa kizinifu. Si hivyo tu. Uliingia ofisi ya nani ukakuta mtu kanyoa denge? Ofisi zile nzuri nzuri kubwa kubwa. Nyosha mkono. Hamjawahi ona eh? Wanyoa denge wanafanyaga kazi gani? Mimi huko Morogoro wana kazi yao maalum ndio wanayofanya wanyoa denge. Nyewe huko kwenu Arusha wanafanyaga kazi gani wanyoa denge? Moja, mbili. Wapiga debe sawa. Nyingine kazi wanayofanya? Be? Kwa hiyo wewe ukiona kijana wako au binti yako ananyoa unamaanisha awe hivyo, si ndio? Watu wa heshima wananyoa kama watoto wangu hawa walivyonyoa hapa. Mungu awabariki. Safi kabisa. Ndio wanaume wa kukubali posa wa hivi. Ukiona kanyoa vile mkubali posa yake. Kwa sababu ndoa haisimami na mwanaume asiye na akili. Ukiona watu wawili wameachana, ndoa imeshindikana, ujue huyo baba wa hiyo nyumba hana akili. Si wameambiwa waishi na sisi kwa akili? Sasa kama hana akili tutaishi? Ukiona watu wameachana ni kwamba mwanaume wa hiyo familia hana akili. Ni rahisi tu. Sasa kama mwanaume hana akili, mwanamke atafanya nini? Na mwanamke kazi yake, mwanaume anatengeneza frame. Mwanamke anakuja kuweka marembo kwenye hiyo frame aliyotengeneza mwanaume. Mwanaume hana akili, hakuna frame ametengeneza. Mwanamke huyu anapapasa papasa tu, mwisho wake itashindikana. Wacheni kunyoa vibaya, nyoeni kama wasichana. Sawa? Kwenye grupu la familia, mama, lisha uzao wako. Tengeneza mpango kwa ajili ya uhai wa watoto wako. Kazana. Huyu mama alitengeneza mpango na binti, mpango mzuri kabisa. Mama mwenye akili. Sawa eh? Lakini huyu mama Baada ya kumweka mtoto wake kwenye kile kisafina, aliweka mlinzi. Umeweka ulinzi wote kwa watoto wako? Kuna ulinzi umeweka? Wazazi wengi hawaombi, wanaomba shida ikitokea. Mtoto hana kazi, mtoto anaumwa, binti amechelewa kuolewa kwa mujibu wake, ndio anaomba. Maombi ya namna hiyo sio maombi. Tunaomba tukiwa tumestawi. Mungu anataka watu wanaomrudishia sifa na heshima na utukufu wakati wamestawi. Alafu wamama sisi wa ajabu sana. Watoto wakiwa kama hivi wanaumwa, hana ajira, sawa, wakati wa mitihani, naomba uniombee mtumishi, watoto wangu wanaingia kwenye mitihani. Lakini mzazi anayeona mtoto ameanza kwenda kando na Yesu, hawasemi mniombee. Mlishawahi sikia mniombee? Wachache kama nini? Kuonesha kwamba mtoto kwenda kando na imani sio jambo kubwa. Jambo kubwa ni apate kazi. Watoto wako wana ulinzi wa Roho Mtakatifu. Umewawekea. Mama, umejiwekea mpango maalum kwa ajili ya wanao. Una watoto 6, umewapangia siku za kufunga kwa ajili yao. Wewe unaombea Mungu, bariki watoto wangu. Hatuombi hivyo. Unaona vidole havifanani, eh? Tumewazaa wenyewe lakini huwa hawafanani tabia. Tunaombea mtoto mmoja mmoja. Unamleta mtoto wako wa kwanza, unamuweka, unamchambua kama kuku, tabia zake zote maana unazijua, na usizojua unamwambia Mungu, mimi hizo sizijui, lakini wewe unamjua zaidi. Unammaliza yeye, kama ameoa na mkewe na watoto, weka pembeni, lete mwingine. Hivi kweli ungelala usiku kucha? Kuna mama akipanda kitandani ile jioni, analala mpaka kesho na ana watoto. Kwenye ulimwengu wa ufanikiwi, nikwambie, usio ulimwengu wa kulala hivyo, niwaambie. Watoto wetu wanapona wapi? Hebu sikia hii. Sasa hivi watoto wa kiume wanaendelea kupotea na kuisha. Hivi mnafahamu? Sio kutoweka machoni hawaonekani. Huku nje wataonekana tu wamevaa suruali. Ila kuwa mwanaume sasa, yule aliyebaki kama mwanaume, wanaume wenzake ndo wanamtaka huyo huyo. Umeelewa? Yaani wanaume wenzao wanamtaka huyo huyo, na huyo huyo mwanaume ageuzwe kuwa mwanamke. Hivi umeelewa? Haya, wewe unaponea wapi na una amani? Kuna mahali unapona? Umekaa kabisa una relax mama. Inawezekanaje? Una kitoto chako kizuri kama kile pale. Ungekiombea mpaka ungeacha kila upumbavu na muombea tu mtoto wako. Nilizoea wanangu wakiwa wadogo nilikuwa naomba hivi, mwana Mungu, mtoto huyu anapokuwa na pendo lako likue ndani ya moyo wake, akuwe anakupenda. Wewe unaweza ukamzuia mtoto? Watoto si wametawanyika huko waliko, unajua wanachofanya? Hatujui wanachofanya watoto, hatujui kwamba wanaendaga kanisani au hawaendi, lakini wanamhitaji mama mwenye akili, mama mwenye hekima, mama aliye connected na mbingu. Ukishaunganika na Mungu, Isaya 54:13 inakuwa yako. Neno la Mungu linasemaje katika hiyo fungu? Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani yao itakuwa namna gani? Nyingi. Wamama wengi hata hawajui kudai ahadi za Mungu. Mungu anasema eti amani ya watoto itakuwa nyingi. Hivi amani ya wanao inaweza kuwa nyingi na hawana kazi ya kufanya? Si hapana? Watoto waliofundishwa na Bwana wanaweza kuasi? Hapana. Bwana anatupa ahadi gani hapo? Atalea watoto wetu, aingie moyoni, awafundishe na awape kitu cha kufanya. Kama ni kabiashara, kama sijui kitu gani, watoto wetu hawatakaa idle. Ni ahadi ya Mungu, ichukue. Ujue kudai ahadi za Mungu. Anachokufanyia shetani, anakuletea vipipi vyake huku nje, kapakaza pipi, ndani kuna chungu. Anakuambia angalia ilivyo tamu, onja basi, onja basi. Na wewe unajisaulisha, mkubwa mzima mbibi, lakini unajisaulisha, unaingia kwa ibilisi. Kule watoto wanapotea, wewe upo tu. Mama kaza. Mungu ni mkweli. Ninayewaambia hivi kwa ujasiri, mimi ni shuhuda. Mungu ni wa ukweli, Mungu ni mwaminifu. Mungu hataacha uzao wako potee. Hata ongeza 15 watasimama wote kama ishivyo Bwana. Kuna maneno huwa nayasikia. Unaweza ukazaa watoto wako vizuri, ukalea tu vizuri, lakini mmoja akapotea. Umesoma fungu gani?
Kwenye Biblia hakuna fungu kama hilo. Na mfano wanaotoa sio wenyewe. Unajua wanatoa mfano gani? Wanatoa mfano wa nani? Nani? Kwani mwana mpotevu baba yake uliambiwa kamlea kiroho? Ule mfano kuna mahali wameandika labda alimlea kiroho. Semeni wenyewe. Lakini alienda afu akarudi. Nipeni mfano wanaotumiaga. Kuna mfano wanaotumia. Wanamtumia nani? Wanamtumia nani? Wanamtumia nani? Naomba nikusomee hili fungu leo. Alafu uache kumtumia huyo. Fungua Waamuzi 14. Anaeleza kitu iko kizuri. Nimetaja Waamuzi 14. Hebu sikia anavyosema hapa. Samsoni akatelemkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akamwambia baba yake na mama yake akasema, nimemuona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zako hata uende kumwoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo kwa maana ananipendeza sana. Fungu la 4 ninalolitaka ni hili. Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Mmesikia hilo fungu? Haya, na mwanao anaoenda kwa Wakatoliki, mna kisa na Wakatoliki? Nyie mna kisa huko? Sinawauliza. Mna kisa na Waislamu wa watu? Hamna kisa. Kumbe hawa Mungu ndio alimsukuma. Na ili uelewe kwamba Mungu ndio alifanya kile kitu, aliitisha effort. Jamani, Wafilisti wanatusumbua sana. Na kwa sababu Wafilisti wanatusumbua sana, Mungu amenituma niwatetee Waisraeli. Wanaotaka kuungana na mimi kuwatetea watu wa Mungu hawa mje, wakaja mboya 300. Hivi wewe ni rahisi kukamata mboya mmoja? Hivi umewahi kujiuliza? Ukamate mbweha, umweke, umwambie mbweha nisubirie kwanza. Uchukue na mwenzake umlete, uchukue mikia yao ufunge, uweke moto, anakuangalia. Hivi umeshawahi waza? Samson tunaambiwa alijua hata lugha hiyo ya wanyama. Alifanya effort, wakaja mbweha 300. Akawafunga mikia yote, afu akawaambia halahala msiingie kwenye mashamba ya Waisraeli. Mwende tu mashamba ya nani? Wafilisti. Ndiyo mkuu. Kwenye mashamba ya Wafilisti tu. Uliona ni kitu cha kawaida? Ha? Kuna maisha baada ya ndoa. Kuna maisha baada ya ndoa, ambieni watoto wenu. Sawa? Hawa watoto ndio watakao tusaliti, pastor. Si tutasalitiana mwisho. Hao ndio watakao sema mamangu mimi nyumba yetu wanakaa pale. Tena hivi ninavyowaambia kajificha mahali fulani, mama mkwe wangu kajificha. Nendeni. Simama. Linda uzao wako. Bwana anasema nitabariki uzao wa tumbo lako. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 yale mafungu amerudia mara tatu, anasema nitabariki uzao wa tumbo lako. Alafu anasema uone uheri katika uzao wako. Simama, usiwaogope. Ambia watoto wako ili we unawe. Usiwaambie kama alivyowaambia kuhani Eli. Ukisoma haraka kuhani Eli kama vile aliwaonya, si ndio eh? Ninyi watoto, ni mambo gani ninayoyasikia kwenu? Baadaye Mungu anasema hakuwaonya watoto wake. Lakini ukisoma si kama vile kawaonya. Ila Mungu anajua kwamba hakuwaonya. Anasema kwa maana amewaheshimu watoto wake kuliko mimi. Usiwaheshimu watoto wako kuliko Mungu. Vitoto vyako vinavaa nguo za ajabu ajabu, we mama upo tu unachekelea. Vinguo vya ajabu vinakwenda kutega watu kanisani, na we mama upo unajipatia hiyo laana ya pekee. Watoto wa kuonesha mapaja kwa watu na mama yao yupo kweli. Tena masikini na mama mwenyewe amekupa na kazi kanisani, shemasi. Lakini wanatega watoto wa watu, wanatega wachungaji wa watu, na ndio maana watu wa Mungu wanaanguka. Kwa sababu mtu akikaa hapa na kanguo kake kafupi hapa, aliyekaa kule si ananiona?
Na wao wanafanya kusudi, utafikiri wanafunzi wa sekondari wanaowatega walimu wa field. Anakaa hivi kusudi. Mmeshaona nyewe wanafunzi wanavyotega walimu wa field. Uwe na moyo, walimu wa kiume wawe na moyo. Wanawatega. Angalia, sawa watu wa Mungu. Angalia watoto wako. Huyu mama aliweka ulinzi. Roho Mtakatifu yupo. Kama ulifanya kazi yako watoto wakiwa wadogo kama hawa ninaowaona, watakapotoka mikononi mwako, Roho Mtakatifu atawakumbusha. Atawakumbusha kanisa linakaaga wapi, watakwenda. Uwe mbunifu. Uwe mbunifu katika dunia hii iliyoharibika. Je, unashirikiana na wengine juu ya wokovu wa wanao? Au wewe una kazi ya vikoba tu? Sijasema vikoba ni mbaya, no. Haina ubaya wowote. Upatu labda maana hauna faida, lakini ile vikoba kama vikoba, maana wengi hapa mnachanganya. Upatu ninyi mnaita vikoba. Vikoba, hiyo neno vikoba ni Village Community Bank, na ni nzuri. Sawa? Haina shida yoyote na ni ya serikali. Mnasajiliwa, kila mtu ana kitabu cha benki, ni kitu kizuri na ina faida. Ila mchezo wa kupeana haunaga faida zaidi ya kudhulumiana, si ndio hivyo? Wamama wengi wana hivyo vikundi, lakini hawana vikundi vya maombi. Hana kikundi hata kimoja cha maombi. Hauwezi kutoboa. Lazima uwe na vikundi vya maombi. Usimtegemee mumeo katika ustawi wa kiroho wa watoto wako wala wa kwako. Usimtegemee mumeo. Wanawake wengi ndio shida. Mume wake akisafiri, anasafiri na ibada ya nyumbani mpaka akirudi. Pastor, ukisafiri ibada nyumbani nakufa mpaka ukirudi, kama ni wiki makambi umeunganisha matatu matatu. Baba akirudi ndio ibada inaendelea. Wakati Mungu amekuamini, ameweka ndani yako usaidizi, usaidie mumeo mambo ya kiroho nyumbani. Lakini wamama wengi hakuna maombi nyumbani. Ila muda wa kuangalia tamthilia anao, muda wa maombi hakuna. Kwa kutazama unabadilika. Unajua zinachofanya tamthilia, polepole utazifanana, polepole unafanana. Kwa kutazama unabadilishwa kufanana na kile unachokipenda kukitazama. We kazana kunitazama, utajikuta unakuwa na udebora Debora umo, umama urio mama urio, utajikuta umo umeingia. Kile unachokipenda kinakufanana. Kwa hiyo hizo tamthilia mnazopenda sana na ibada hakuna nyumbani. Umri wa watoto wa kukaa nyumbani ndio mahali wewe ingiza vitu, ingiza, ingiza, ingiza. Musa, mama Musa sasa alivyopata nafasi sasa ya kushika mtoto wake mikononi, kumlea mtoto wake, hakufanya kosa. Ni kama vile namuona akimnyonyesha mtoto. Najaribu kuimagine mtoto wake akinyonya, anamwambia we sio Mwebrania, we sio Misri, we ni Mwebrania. Kitoto kinacheka. Akimlisha anamwambia Waebrania tunakula hivi. Akimvisha anamwambia Waebrania tunavaa hivi. Kila kitu Waebrania hivi. Alipoondoka sasa kwenye jumba la kifalme, kumbuka alikuwa anaandaliwa ndo aje kwa mfalme, lakini akili yake ikajua yeye sio nani? Yeye sio Misri, yeye ni Mwebrania. Biblia inasema akatoka kwenda kuwaangalia ndugu zake. Hata katika dunia hii jamani, tunaona vijana wengine waliofanikiwa kwao hawarudi tena, si ndio? Wazazi wake wanateseka na umaskini, harudi. Lakini Musa kwa sababu ya mama yake alikuwa anarudi kuja kuwatazama ndugu zake. Kitu alichoweka mama, na we unaweza kwa mwanao. We unaweza. Kitoto chetu cha mwisho alienda kusoma Uturuki. Mitihani ikawa inapangwa siku ya Sabato. Mwaka wa kwanza wakaweka mitihani miwili, lakini akapita. Mwaka wa pili mitihani mitano. Anajaribu kuwaambia wamuelewi. Na ukizingatia wale na wale pale Israeli haviendi. Sasa wao si ndio, ina maana ndio mambo ya kule hao, mambo ya Sabato si ndio hao? Mtoto huyu alituambia maneno magumu sana. Nitasimama na Mungu wangu. Siku moja nikamwambia, sasa mwanangu, unajua shule ndio inaishia hapo. Tumelipa ada, Imani ya hivyo umeitoa wapi? Hatetereki hata kidogo. Akaniambia, ndivyo mlivyo nilea na baba. Nilijisikia vizuri sana. Hebu fikiria katika hali ya urahisi, na wewe umeenda nchi za nje, tena Uturuki. Wewe si unajua vitu vya Uturuki kule. Kuna babako kule anakuona. Ukifanya mitihani wao wanaona. Hebu semeni wenyewe, wanaona. Angefanya mitihani si tungejua? Lakini eti amesimama, yeye afanye nini? Hafanyi. Kama kuna kitu Mungu amenilipa, ndio maana niko na ujasiri kwa ajili ya watu wengine, ili Bwana awatendee kama alivyonitendea. Mtoto amesimama, mtoto mdogo amesimama, hakufanya mitihani. Tukamwambia rudi tutafute chuo. Amerudi. Fikiria ada zote za miaka miwili, yayo madola yote, lakini si kitu kwa Yesu. Huyo ndio Mungu ninayewaambia habari zake wa mama. Weka kwa mtoto wako. Fikiria mama, ndio maana Biblia inasema kwamba mwana mpumbavu mzigo wa mamaye, kwa sababu miezi 9 huko unamlea. Ametoka duniani miaka miwili, wewe ndio unanyonyesha. Kwa hiyo wewe ndio utateseka kwa sababu ulikuwa na nafasi. Mabinti zangu, nilipokuwa kama ninyi, nilikuwa nikifumba macho hivi naiona familia yangu. Sina hata mchumba, lakini nilikuwa naona mume wangu na watoto wangu. Sawa? Ni lazima uwe naye kichwani. Yaani uimagine familia ambayo utakuwa nayo. Familia ya wacha Mungu. Kuna kubarikiwa na kufanikiwa. Wengi wanachanganya kufanikiwa, wanafikiri ndio kubarikiwa. Ukiwa na mihela umefanikiwa. Sawa eh? Umefanikiwa. Unaweza ufanikiwe na usibarikiwe. Kubarikiwa ni kuwa na Mungu. Watoto wako kuwa na Mungu. Wako huko mbali, lakini angalau wanafanya nini? Wanamkumbuka Mungu wao, wanasimama wenyewe. Mi naona mimi miaka yangu yote nimeishi chuo kikuu, ninaona watoto wale watoto waliosimama na Yesu wanafanikiwa ajabu, wakitoka wanabarikiwa na Mungu na kufanikiwa. Lakini kuna wengine makambi mwaka wa 3 ndo nashangaa, leo umetutembelea. Mimi uje, mimi ni Msabato. Hajawahi kuja hata siku moja. Kwa sababu anajilengesha ili wakisema mitihani siku ya Sabato nyie msimsumbue. Kwa hiyo hajitokezi. Wewe una watoto wa namna gani? Watoto wanashika yale ya nyumbani. Sawa? Unaona huyo mtoto hapo anashika kuliko nyie mnavyofikiri huyo. Mwekeni mambo kichwani. Sawa sawa. Muda wa kukaa chini umfundishe mtoto wako neno la Mungu huna. Muda wa kumpeleka ukamsuke huo unao. That is stupidity. Yaani muda wa kukipeleka saluni upo kabisa, upo unapatikana. Sawa? Ila muda wa kumfundisha mwanao huna. Na nyumbani hatuwafundishi watoto lesson zile za wakubwa. Mimi na mume wangu tulitumia misingi 28 ya kanisa letu. Kwa nini? Kwa sababu hatuzai wa Kristo, tunazaa wapagani 100%. Hata kama kazaliwa na mchungaji, hata kama kazaliwa na mimi mpagani. Ni wajibu wa baba na mama kuongoa huyu mtoto. Kila unachofanya kwa mtoto kina maana kwake. Tunaita unaweka tofali la ujenzi wa tabia yake. Chochote. Kwa hiyo chochote ambacho hakipo kiroho, unaua mtoto wako kiroho. Kila unachofanya jiulize, hiki kina nini kiroho? Hakina faida kiroho, achana nacho. Achana nacho. Na watoto wanafundishwa kwa kutazama kuliko kwa kusikia. Sikiliza. Nimesema muda haunitoshi, kwa hiyo nitakuwa nagusia hata hapa nimetokeza kwenye somo tu. Ni hivi. Unaona Biblia inasema kwamba katika ile Kumbukumbu la Torati 6:4 mpaka 7 anasema na maneno haya yakae moyoni mwako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Maana yake ni hii, yale maneno yakikaa moyoni mwangu. Kwanza moyo uko wapi? Shika moyo. Shika moyo wako. Nilijua tu. Shika moyo. Haya, fanyeni haraka, shika moyo. Ndiyo. Huu sio moyo tunaosema. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Mithali 4:23. Moyo uko hapa. Sawa eh? Anasema na maneno hayo yakae moyoni mwako, yakikaa hapa moyoni mwangu nitayaishi.
Ina maana yatakuwa sehemu ya maisha yangu. Umeelewa? Kwa hiyo nitakuwa na yaishi. Kwa hiyo watoto wangu watakuwa hawana namna. Tumieni misingi 28. Unashika fundisho la Sabato. Unafundisha mtoto Sabato hata mwezi mzima. Ikifika Ijumaa wanaona kwa vitendo Sabato. Kuanzia ile Jumapili mnaambiana, ehe, sasa tunataka Sabato yetu tusivunje, ili tusivunje Sabato tunaanzia maandalizi hapa. Sawa? Mama, ili usivunje Sabato kesho si Sabato. Ukimaliza kesho Sabato unatakiwa ujue nguo utakayovaa Sabato ijayo. Sawa? Na ya mume wako pia na ya watoto wako wote wajue watavaa nguo gani na utapika nini. Mpaka Jumatano ushatafuta hivyo vya kupika. Watoto wanaona na vitendo. Haya, wale wenzangu tunaotoka milimani Wapare, nyoosha. Nyosheni Wapare. Shusha. Mnakumbuka mlivyokuwa kule Upareni Sabato inavyotunzwa? Siku ya Ijumaa kama leo shambani hamwendi. Hamwendi ili muandae nini? Mwenye kuchota maji, mwenye kuni, mwenye kutengeneza pure, kunafagiliwa mpaka barabarani kule mwisho. Lakini walivyokuja mjini wakaacha ile dini, wakaja kuokota dini yao huku. Na wao wanapika ubwabwa asubuhi wanaenda kanisani. Mshindwe kwa jina la Yesu. Mnatuharibia uzao hivi hivi wakati hamkulelewa hivyo. Hata walevi kule walikuwa hawaendi, pastor walikuwa hawaendi shamba. Na wao bora aende akanywe alafu arudi Sabato takatifu. Walevi nyimbo zote wanaimba za Sabato, maana hawana namna. Sabato ilitunzwa hadi raha. Mimi nakumbuka kwamba nguo zote nzuri tulikuwa tunavaa siku ya Sabato. Acha sasa hivi watu mna nguo nyingi, hiyo hiyo naenda nayo kwenye nani, kwenye kiweri weri, chakwe nani? Au hiyo hiyo ndolera ndolera, hiyo hiyo na hiyo hiyo kanisani. Zamani wenzenu nguo ya kanisani kanisani. Haiendi mahali. Sawa eh? Chakula kizuri tulikuwa tunakula siku ya Sabato. Kwa hiyo tulikuwa tuna hamu tusubirie Sabato ije, ni siku ya furaha. Sasa hivi kuna inaonekana kama ya furaha kweli. Tumekwama wapi? Ni nini? Sasa naomba iwe ya wengine, lakini wewe itengeneze Sabato yako. Sawa? Huyo kijana wangu ninayewaambia ikifika saa 10 hapa, ngoja nitakaporudi utaona. Huwa ananirushia picha alizopiga, vyakula alivyoandaa. Saa 10 ameandaa vyakula vyote na ni mvulana. Nikavulana. Sawa eh? Unaamka tangu asubuhi wewe, unaingia unatoka, unaingia unatoka. Saa 12 inafika hujamaliza kupika. Alafu na wewe unataka baraka kwa Mungu. Zipi kwa mfano? Halo. Zipi unazozitafuta? Wakati Yesu umempa kisogo. Kutana na Yesu moja kwa moja. Kama kuna kitu cha faida ni uzao. Tengeneza, usifikiri wewe asikia, nasikia yote. Na ili ujue kwamba watoto wanasikia sana, wale wamama wanakwaya hapa niwaone. Waimba kwaya, mimi pia naimba kwaya mwenzenu. Tukienda mazoezi na watoto wapo, watoto si wao wanacheza. Lakini wewe wimbo hujakariri, yeye kaukariri. Mwalimu anagombana na wewe, wimbo hujaushika, unaimba vibaya. Yeye ambaye hakufundishwa, yeye anapika pika, anacheza mpira, wimbo wote ameukariri. Tumia hiyo nafasi ya kuweka mambo matakatifu kwa mtoto wako. Usimtegemee mume wako kama nilivyosema. Kwa nini usimtegemee mume wako? Mungu alivyomuumba mwanamke, anajua alivyomuumba, ndio akasema nenda ukamsaidie mumeo. Sasa kama wewe ni msaidizi wake, alafu wewe ndio ukae umtegemee mumeo katika malezi, ndio wale wa mama, yani mwe, yani leo huyu mtoto wako we baba, yani leo amefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Bahati mbaya baba mwenyewe haelewi, na yeye anaokota fimbo anachapa mtoto. Anaharibu zaidi. Mambo ya kiroho na usalama wa wanao ni we mama. Zungushia wigo wa moto kwenye moyo wa mwanao. Zungusha wigo wa moto. Umesikia? Unajua vitabu vya Zaburi zinafanya kazi vizuri kuliko unavyofikiri. Hebu jizoeshe. Hapo unanirekodi eh? Bila kurekodi nitawapa kesho nikianza tu, usiweke kwanza. Niwaambie kitu, niwaambie, niwape ushuhuda hai. Nataka na wewe uchukue uende ukafanye. Inafanya kazi vizuri sana. Jifunze.
Kuziimba Zaburi. E Bwana, usikie haki, kisikilize kilio changu, utege sikio lako kwa maombi yangu yasiyotoka katika midomo ya hila. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe na mkuki uwapinge wanaonifuatia. Mbona usiwasomee watoto wako? Kuna kisichana kule kinajilengesha lengesha kwa kijana wako wa kiume, unakisomea Zaburi kinasambaratika. Kuna kivulana kisichostahili kinanyemelea nyemelea binti yako huyu mcha Mungu, sambaratisha kabisa, unakisomea Zaburi hiki. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye, uniokoe. Mbona usimwambie Mungu, nimekukimbilia Mungu, nisiaibike kwa ajili ya wanangu? Umeshawahi mwambia? We unakula kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka Disemba tarehe 31 au 30, unakula kila siku. Yaani we never miss, unakula wewe, unakula tu. Utashindaje sasa? Bwana Yesu anasemaje? Mambo mengine hayawezekani ila kwa na wewe unakula kila siku. Mara nyingine tenga chakula mbali. Mabinti niliwaambia nimefunga siku 7 kwa ajili ya mume. Na sijajuta. Sijajuta, nina mume mwema anayenisapoti sana. Mume wangu ni mkono wa msaada wangu sana. Nisingekuwa hivi bila Urio. Yokebedi alipopata nafasi ya kumlea mtoto wake hakufanya makosa. Alihakikisha kuwa Musa anakuwa na tabia za Kiebrania, kama ambavyo we mama pia mtoto wako awe na tabia za Kiadventista. Tengeneza watoto wako wawe na hizo tabia, unaweza kwa msaada wa Mungu. Na alimfundisha binti yake Miriam kutunza siri. Hivi mmeelewa wa mama? Alifundisha hivi, fikiria, ameshamweka mtoto kwenye kwanza ule mpango wakati wanaendelea, sina maana ndio alikuwa anaongea. Lakini alimwambia mwanae, na Miriam akafanyaje? Angeenda kuambia wenzie, niwaambieni sisi kwetu ndani kuna mtoto. Hakusema mpaka wanatengeneza. Ina maana alikuwa anamshirikisha, kalete hiki, kalete mama, hiki cha nini, we tulia, kalete. Alafu anamwambia jifiche, uone kitakachompata mtoto. Alimfundisha binti yake kutunza siri. Wamama wa namna ile wako wapi leo? Fundisha binti yako kutunza siri. Sawa sawa. Mwambie binti yako atunze siri, mambo ambayo ni siri na ayafanye kuwa siri katika jina la Yesu. Aliweza, alimshirikisha huyu binti yake kwenye mipango. Mshirikishe binti yako kwenye mipango yako ya kiroho na ya kiuchumi. Tumia uzao wako katika maendeleo yako. Washirikishe wanao katika mipango. Kuna familia, mama anauza genge. Genge si mnalijua eh? Mama anauza genge. Lakini watoto wake wamemaliza chuo na wanasema hawana ajira. Mama ndio aamke aende akakae gengeni, aende akafuate vitu na ana watoto ndani. Hiyo kinachopatikana kwenye genge ndio wanakula wote na wamemaliza chuo. He. Shirikisha watoto wako mipango yako ya pesa. Sawa sawa. Sasa wewe umemaliza chuo utasimamia hapa. Haya, sasa tufungue jingine nao usimamie. Wazazi wengi wameambiwa watoto wao maneno haya wamewaharibu. Soma mwanangu kapate ajira nzuri. Kwa hiyo mtoto akimaliza chuo afanye kazi yoyote anasubiri ajira nzuri. Sijui ajira nzuri ni ipi. Wakati last born wetu amemaliza kidato cha 4 akisubiri matokeo, nilimuuliza, huu muda ukisubiri utakuwa unafanya nini? Aliniambia kitu ambacho nilienda chumbani kulia. Aliniambia hivi, mama, wewe unatengeneza juisi nzuri sana. Unaweza ukanitengenezea juisi nikauza. He? Mtoto wa injinia Urio akauze juisi barabarani. Hana shida. Wakwako wewe hamna hata ndururu, yani nyie mnapata chakula leo, lakini mtoto wako hawezi kufanya hivyo. Kwa nini? Ulichoweka kwenye kichwa chake. Fundisha mtoto wako kwamba kupata pesa yoyote halali ni sawa. Washirikishe watoto wako, nenda nao kwenye bustani yako unayolima, nenda nayo kwenye biashara, nenda naye. Unaamka kupika maandazi, amka naye.
Amka, amka, amka. Najua atakasirika, muamshe. Lakini kama ulimlea tangu mdogo hawezi. Mama, unakanda unga kilo 4 na nguvu zimekwisha na unalivulana hapa likubwa la form 4. Mbona lisije linakukandia tu mara moja na yale maguvu? Mama, unga wako tayari. Una nguvu kazi na uitumii. Tumia hao watoto. Hatusomi ili tuajiriwe, watu wa Mungu. Tunasoma ili tukuze uelewa mpana. Aliyesoma hatapika maandazi kama asiyesoma. Aliyesoma kwani atafunga funga kanga wakati anapika mama ntilie? Si anajua watu hawatanunua. Atapaki vizuri kwenye mifuko, vitano vitano vitumbua, vingine 10. Kwa usafi, maana anapika kisomi. Atalima bustani kisomi. Tumewapoteza watoto sisi wazazi. Mwanangu, ajira zenyewe hamna, ajira hamna, badala atafute ajira. Zimejaa tele. Unajua unaweza usinielewe. Mnamkumbuka Hajiri? Hajiri alipoweka mtoto, mtoto wake alimweka mbali, Biblia inasema, ili asimuone akifa. Mungu aliposikia kilio cha mtoto, anasema Mungu akafumbua macho ya nani? Ya Hajiri. Kisima, alinyanyuka kwenda kwenye kisima, eh? Alinyanyuka kwenda kwenye kisima. Kisima kilikuwa wapi? Alikuwa hakioni, si ndio? Kuna fursa hatuzioni kwa sababu hatuna uhusiano na Mungu ulio kamili. Kama hicho kidogo chenyewe zaka na sadaka urudishi, akakupe kikubwa cha nini sasa? Yaani wewe hujui kula na kula, hujui kabisa. Kuwa mwaminifu. Na mimi namshukuru Mungu katika utoaji. Iko hivi. Anayerudisha zaka kwa uaminifu ya milioni 1, kwa maana alipata milioni 10. Na mimi ninayerudisha shilingi 1000 kwamba nilipata 10,000. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa. Rudisha na kutoa kwa uaminifu. Uliopata ni hiyo 500, ni sawa, ndio hiyo. Mungu anataka hiyo, hataki nyingine. Lakini wengine wanasema sasa hii 1000 ina kazi gani? Wacha tu siku moja na mimi nitapata nyingi. Ndio hautapata. Hebu uwe mwaminifu kwa Mungu. Hiyo ndio ibada iliyo kamili. Na kama kuna kitu kimenifurahisha ni hiki mlichokifanya hapa. Mungu awabariki sana. Niwaibie siri, hakuna ibada bila kutoa. Hakuna ibada bila matoleo. Shika hiyo ibada, jifunze Biblia, ibada zote kuna matoleo. Ilitakiwa hata Jumatano makanisani kuwe na matoleo. Ni ibada na matoleo. Wanaojua hii kazi hii wenzetu kule wanajua sana, wanajua, na unaona wanapanda tu. Wewe unasubiria tena, unaiangalia, sitoi hii. Jifunze kurudisha. Zaka tunarudisha, sadaka tunatoa. Irudisha kwa uaminifu. Anasema muone kama sitawafungulia madirisha, sawa ya baraka, hata isiwepo nafasi. Mungu anaahidi kutubariki. Na nimesema kubarikiwa sio kuwa na miela. Kuwa na ustawi, kuwa na amani, kuwa na afya hivi, kumjua Mungu, huko ndio kubarikiwa. Kama una watoto wanamjua Mungu, huko ndiko kufanya nini? Kubarikiwa. Nawaambia ukweli, siku nimeona mtoto wangu amenirushia klipu kwamba ameenda nchi ile ya ugeni, ametafuta kanisa liliko, amejiunga na kwaya anaimba. Wow. Yani namwambia Mungu asante, umenilipa Mungu, wewe ni mwaminifu Mungu, asante. Watoto wanapotea. Anapowauliza wenzake, jamani kanisa huku liko wapi? Ah, liko mbali bwana. Kama hapa tu kwenyewe kanisani anaenda amechelewa, huko mbali ndo atalitafuta. Si alitafuti? Tengeneza mtoto wako, bado yuko mikononi mwako. Alafu yanayobaki mwachie Mungu sasa. Sawa eh? Wewe mwachie Mungu, lakini pale mwanzo hakikisha unaweka vitu kwake, unaweka, unaweka, unaweka. Mungu atavitunza na atavikuza. Roho Mtakatifu atafanya kazi. Mama, jiweke wakfu kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya mumeo. Ukisoma Adventist Home, kuna mahali inaandika inasema maombi ya mke Mungu anayatazama sana. Haujaoa eh? Usifanye kosa kwenye kuoa mwanangu, kwa sababu maombi ya mkeo yana faida sana.
Mungu anajibu mwanamke anayepiga magoti kuombea mumewe. Si kuombea mumeo, Mungu mbadilishe mume wangu, hayo sio maombi. Ukiwa na mume korofi, omba Mungu akubadilishe wewe. Hiyo nayo ngumu eh. Tutajifunza. Sikiliza. Kuna vingine muda hautoshi, siwezi kuwa nasema hapa. Ukiona nimekaa, unataka tuombe, unataka ushauri, wewe utanichukua twende. Ukiwa na mume korofi, usimuombee Mungu ambadilishe, ndio maana habadiliki. Omba wewe ubadilike, uwe suitable kwake. Sasa mlio wengi ndo kazi hiyo. Mungu, mwangalie mume wangu mimi, hanipi hata sumni. Mungu mbadilishe huyu mwanamume. Ambadilishe kumpeleka wapi? Mwambie Mungu, asante kwa kunipa mume, maana wengine wanataka hawana. Mungu wangu, nisaidie niishi na huyu mume, nipe hekima ya kuishi na huyu mume wangu. Utashangaa. Siku moja niliwahi kutania mahali, kama ingekuwa ilikuwa inaruhusiwa, yani nipewe li mwanaume fulani hivi korofi kwanza, likorofi kabisa limeshindikana, nikakae nalo mwezi mmoja, atakuwa mzuri tu kabisa, na hakika atakuwa mzuri. Unajua ni nini? Huelewi Mungu alichoweka kwako mwanamke, hiyo ndio shida. Kuna vitu ameweka kwako kwa wanaume hakuna. Kwetu ameweka ushawishi ambao kwa wanaume haupo. Shika hiyo. Ndio maana nawaambia vijana wa kiume, kosea yote, usikosee kuoa mke. Utakoma. Taaluma utabadilisha, kazi utabadilisha, mke usikosee mke. Mungu ameweka kwetu vitu ambavyo kwa wanaume hakuna. Kwanza tuna milango 6 ya fahamu, wao wana 5. Tumepewa wa 6 kwa sababu sisi Mungu ameweka ndani yetu ulezi. Sisi ni walezi, tunalea watoto, tunalea waume. Mungu hakusema sisi tupende kwa sababu ameshaweka upendo ndani yetu. Kuzaliwa tu mwanamke, we una upendo tayari. Hivi mwanaume anaweza mtoto analia usiku wa amke akabembeleze? Si ndio maana utasikia bembeleze mwanao, kesho naenda kazini. Lakini mama, kama kuna mtu muoga ni mama kutoka usiku kwa ajili ya mtoto. Mama anatoka hapa atashuka kule chini lami, haogopi. Unaona ulivyotengenezwa na Mungu tofauti. Hiyo Mungu ameweka kwetu, ana maana. Sikia, ili ujijue wewe, usijichezee. Mungu alimwambia kwanza Adamu, matunda haya usile. Alimwambia ili tunda usifanye nini? Aliambiwa Adamu alipotengenezwa Hawa, akaambiwa na mumewe. Lakini Hawa alipoleta tunda kwa Adamu, aligoma. Unafikiri mjinga Adamu kula? Ni ushawishi wa mwanamke. Jamani, kwa hiyo nataka nife peke yangu? Kwa hiyo kumbe haunipendi. Mimi nilijua tu ulivyokuwa unaliangalia lile sokwe. Kumbe kwa hiyo mimi nife. Ndio Biblia inasema wala Adamu hakudanganywa. Maana yake ni kwamba Adamu alikula akijua anatenda dhambi, ndio maana yake. Ila Hawa ndio alidanganywa. Ila mwanaume kwa sababu yeye anatumia logic, hawezi kudanganywa kirahisi. Alijua Mungu amekataza, lakini alikula. Bado Samson je, na miguvu ile yote ile, katunza siri yake siku zote, lakini kanakuja kama mwanamke. Mimi nakapenda sana Delila, mimi Delila nampenda. Nampenda Delila, sio siri. Anajua kutumia wanawake wake. Alafu mume wako dhambi imemmaliza na kusumbua. Yaani mwanaume yule dhambi imeshamla akamalizika. Anakusumbua nini we mama, hutaki kuwa Delila uishi vizuri? We hauna mdomo? Hauna mapaja ya kuweka hapa upetipeti ubembeleze? Wamama mnakwama wapi? Tuna mkutano wa wamama. Ni mchango sina. Sina hela. Sina hela. Basi nikwambie, si unamwangalia Mama Urio? Anakuja kwenye mkutano wetu. Tutajifunza mambo. Alafu mimi sijatoa mchango mpaka sasa hivi, unajua. Sijatoa mwenzio mchango. Shingapi? Unapewa. Unamsimamia mumeo kama askari kanzu hivi, anakupa hela saa ngapi? Thamani yako ungejijua Mungu alivyokutengeneza, usingetembea hivyo mnyonge, usingejishusha thamani. We Mungu amekuinua sana.
Amekuweka vitu ndani havipo. Na ndio sasa baadaye anawaambia wanaume sasa, huyu mwenzio nilivyomuumba huyu vya peke yake, ishi naye kwa akili. Hivi unaweza ukaambiwa uishi na taira kwa akili? Jamani, sina mfungia tu ndani, nafunga mlango, natoa vitu vyote, namwachia vile anavyotumia. Lakini kiumbe anayeitwa mwanamke kuishi naye ni kazi. Wamama wanafahamu, sisi wenyewe ni wanawake. Hebu angalia mwanamke ulivyo. Kabati limejaa nguo, sivyo? Na viatu. Siku ya kwenda kwenye sherehe, jamani, mimi sijui navaa nini mwenzenu. Sasa mimi navaa nini jamani? Yaani mimi sijui navaa nini, unajisemesha kama taira. Jamani, mwanaume asiyetumia akili kwa mkewe. Wanawake bwana, ni nguo imejaa kabatini, si uchukue yoyote. Mnaenda kwenye harusi mshanuniana, si ndio? Lakini anayetumia akili, mke wangu, vaa ile nguo yako nyekundu inakupendeza sana. Kumbe hata hiyo nyekundu yenyewe wala hata haikumbuki, kajisemea. Salama ya wanaume waishi na sisi kwa akili. Sawa, na sisi tumuombe Mungu tuwe na akili njema kama ya Abigail. Biblia inaandika inasema Abigaili alikuwa mzuri wa uso na mwenye akili njema. Alipata vyote viwili, ana akili na ni mzuri. Nikiongeaga na wanawake na waambia jamani, kwani wewe kwenye kioo hujiangaliagi? Eh? Baadaye ungemshukuru Mungu kakupa mume. Nyie kuna wanawake wazuri huko hawana waume wazuri. Haya, sikia. Nimesema tumia uzao wako katika maendeleo yako, washirikishe katika mipango. Tusome Maombolezo 2 fungu la 19, muda wangu umeisha. Maombolezo 2:19, kuna fungu zuri sana nimelitumia mara nyingi na ninalipenda sana. 2:19 anasema hivi, sikilizeni wa mama na mabinti ambao mtakuwa mama. Inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana. Umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Mmesikia hilo neno? Mwanzo wa kila nini? Mwanzo wa kila njia kuu. Ulipokuwa mjamzito ni mwanzo wa njia kuu ya kuleta mtu. Alipokuwa mtoto anaenda shuleni, mwanzo wa njia kuu. Anapoanza kubalee ni mwanzo wa njia kuu yake. Anapokuwa kijana wa kiume wa kike anataka kuoa, mwanzo wa njia kuu. Mimi na moyo wako usoni pa Bwana. Mama, usilale usiku kucha. Wamama wajanja hawalali. Umesikia wamama? Unaongea na Mungu wako. Usiombe vitu kwa Mungu. Maombi yanayojibiwa haraka sana, maombi ya kutaka Mungu akubadilishe uwe mtoto wake. Maombi ya kutaka Mungu abadilishe uzao wako, umuishie Mungu. Mungu anasikia haraka. Hakikisha anakuwa rafiki yako Bwana Yesu. Ninyi mabinti wetu, Yesu awe rafiki yenu. Yesu awe rafiki yenu, rafiki wa faida, atawatendea makuu. Ninyi vijana mnaonisikiliza, Yesu awe rafiki yenu. Atakupatia mke wa kufaa, mke mrembo na mwenye akili njema. Sawa eh? Mwenye akili njema. Kwa sababu Mungu ndiye anajua kuketi kwa mtu na kuondoka kwa mtu. Anajua miaka 20, 30, 40 ijayo utakuwa nani. Mungu atakupa mke wa kufaa. Si mke tu kwa ajili ya mwili wako, no. Mtu ambaye mtashikana mikono kwa safari ya uzima mbinguni. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina. Tusimame na ninakwenda kuombea mabinti wetu. Mabinti njooni mnizunguke haraka. Hurry up. Haraka haraka haraka, nizungukeni, nizungukeni. Shikaneni mikono mimi nikiwa katikati yenu hapa. Haraka mabinti, haraka. Haya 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 haya. Nyie mnaotokea nje mmetoka wapi? Kesho wale wanaotoka nje hatutawapokea. Tunataka watu wote wakae ndani, wasikilizie ndani. Sawa eh? Unapitwa ujue kwa kukaa kwako nje. Mibaraka inakupita, sawa? Najua mnachohitaji. Kwenye maombi mtasikia. Haya, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, Jina lako litukuzwe. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu, maana unastahili. Tunakuabudu wewe peke yako uliye chanzo cha uhai wetu. Asante kwa kutupatia nafasi ya kuketi miguuni pako kama hivi. Asante kwa ajili ya somo hili. Binti yako nimefundisha kwa jinsi ya kibinadamu. Ninaomba uweza wa Roho wako Mtakatifu atufundishe mioyoni mwetu, ili yale uliyokusudia tuyapate tukayapate, na neno hilo likafanyike baraka, likawe mbegu njema na kuota na kuzaa matunda ya wokovu. Baba, asante kwa ajili ya mabinti wangu hawa, mikono yao iliyoshikana ikawe mikono yako Yesu. Ninaomba uweza wa Roho wako Mtakatifu ukawashukie mabinti hawa, wakakue wakiendelea kukutegemea wewe. Roho Mtakatifu teka mawazo yao yakakuishie wewe mbinguni. Ninaomba wale waliotosha kuwa na familia zao wapatie waume wa kufaa. Wale ambao hawana cha kufanya wapatie shughuli ya kiuchumi kwa ajili ya utukufu wako. Wale wanaosoma, ahadi yako ya kwamba wawe vichwa na si mkia ikatimie maishani mwao. Kila binti mnong'oneze kwa sauti ya upole ya kwamba umeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Kila binti ni mrembo kwa namna yake. Baba, ikiwa kuna binti ana kijana na wana mahusiano yasiyofaa, Mungu wangu ninayekutumikia, ninaomba ukawaletee kitimtimu wakakosane, hatimaye ukampatie mume wa kufaa katika maisha yake. Wamama walioko hapa, ikiwa watoto wao hawapo na wana vijana wa kiume na wa kike kadhalika, Baba tunakuomba, ikiwa vijana wetu wana mabinti wasiofaa, waletee vitimtimu wakakosane wakaachane, hatimaye ukawapatie wa kufaa kwa ajili ya safari ya maisha ya ndoa. Tunajikabidhi mikononi mwako, tupe furaha ya wokovu wako. Wafanye mabinti hao wafae, wape tabia za Kikristo kwa ajili ya utukufu wako. Wafiche mbawani mwako adui asiwaone. Teta na wanaoteta na mabinti hawa, na upigane na wanaopigana na mabinti hawa. Bariki wazazi wao, bariki kazi za mikono yao. Tunaomba haya tukiamini ni katika jina la Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka yote. Amina. Amina. Mbarikiwe. Amina.